Wake wa 12 hadi 14.
And we'll look at line 12 until 14.
Karibu kwa yule ambaye amepata kutusomea pale.
Welcome to one who has received to read for us.
12, 24 mstari wa 12 hadi 14. Karibu.
Oh, Matthew 24, verse 12 to 14.
Karibu msomaji.
Welcome.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Amen.
Amen. Inasema kwa sababu maasi,
It says regarding
Kwa sababu maasi yataongezeka.
the increase of the iniquities.
Bwana Yesu asifiwe.
May God be praised.
Kiswahili yako nasema maasi, Kiswahili yangu nasema uovu.
Your Swahili says iniquity, but my Swahili says bad deeds.
Bwana Yesu asifiwe.
May God be praised.
Bwana Yesu asifiwe sana.
May God be praised again.
Hii ni maneno ya Mungu
This is the words of God,
ambayo Yesu mwenyewe iko anaongea na wanafunzi
which Jesus himself is speaking with the disciples
wakati amekaa kwenye mlima wa Mizeituni.
when he was sitting at the olive tree.
Na huu mlima wa Mizeituni tena ndio utampokea.
The Olive Mountain is the same one which received him.
Amen. Pale ndio alikuwa anaikala
That is where he was sitting,
na wanafunzi wakajipakula ndani ya Wakristo,
and his disciple entered amidst the Christianities
kwa sababu walikuwa wanatoka ndani ya hekalu,
because they were coming from the temple.
na wanafunzi walionyesha Yesu hekalu, majengo ya hekalu,
And the disciple showed Jesus the buildings of the temple.
na Yesu akawaambia, mnaona hivi vyote vile mnanionyesha hapa,
And Jesus said, "You see all of this which you have shown unto me?"
aseme halitabakia jiwe juu ya jiwe pasipo yote kubomolewa.
It says there will not remain a rock upon a rock without everything being destroyed.
Na wanafunzi wakanungunika, mimi nasema walinungunika
And the disciples were very sad
kuangalia mali wamepoteza kujenga hekalu.
to see the wealth that they have destroyed to build the temple.
Na kisha Yesu yeye anawaambia, hii yenye munaona hapa
And now when Jesus tells them, this is what you see here,
au mali yote mlipotezaka hapa
or this wealth that you have disappeared because of this,
haitasaliwa ya jiwe juu ya jiwe,
there will not be a rock upon a rock,
lakini yote itabomolewa.
but everything will be destroyed.
Na kama wanabomola, maanake watajenga tena mpya,
And if they destroy, that means they will build anew.
si ni vile?
Isn't it that?
Kisha aseme Yesu akaenda kumlima Mizeituni,
And then he says, Jesus went to the mount, to the Olive Mountain, and they followed him there
nao wakamfuata pale upekee
alone
na kuanza kumuuliza hivi vitu vitakuwa namna gani?
and start asking him how these things will be.
Nini alama ya kuja kwako?
This is the sign of your forthcoming.
Na nini alama ya mwisho wa dunia?
And what is the end, the sign of the end of the world?
Mungu atusaidie sana.
May God help us a lot.
Hapa kwetu tunasoma wanasema kwa sababu maasi yataongezeka.
Like here where we are reading, it says, because the iniquity will increase.
Maasi,
The iniquity,
uovu
doing bad deeds, is the same things.
ni kitu kimoja. Huko wengine Kiswahili nasema kwa sababu maarifa Si vile itaongezekaka,
And then there is also another Swahili which says, when the knowledge or the knowing increase,
lakini hapa wanasema maasi na uovu,
but here it says iniquity, bad deeds,
kwa sababu maasi itaongezeka.
because when the iniquity increase,
Wakati maasi inaongezeka,
when the iniquity increases,
ni kusema huku nyuma vitu viko vinaharibika.
it's to say here behind things are being destroyed.
Bwana Yesu asifiwe.
May Jesus be praised.
Kwa sababu mtu mwenye iko anaasi
Because the person who is doing bad deeds
ni mtu mwenye hasiki yake,
is the one who listens not.
hata umshaurie namna gani,
No matter how much you concern them,
wakati iko mkuasi
when they are in doing the bad deeds, they will not hear you.
hata kusikia. Mungu atusaidie sana.
May God help us a lot.
Hata kusikia,
They will not hear you.
na atapendelea afanye vile vyake vya kuasi tu.
And they will be only pleased when they continue to do the iniquities.
Ndio Yesu anasema kwa sababu itaongezeka.
And that's why when Jesus says when it increases,
Ni kusema ile wakati kwa naambia wanafunzi
is to say that when he's telling the disciple,
maasi ilikuwa iko kidogo,
the iniquity were low.
lakini sasa kuna wakati maasi itaongezeka,
But there's a time that the iniquity will increase.
na wakati ile maasi itaongezeka,
And when that iniquity increases,
aseme upendo ya watu wengi
it says the love of many, it will wax cold.
itapoa. Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Upendo itapoa,
The love will be worked.
na kama upendo inapoa, manake kuko yenye vinaanza haribika.
And when the love becomes cold, that means there's certain things which is being rotten.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Kama upendo haiko,
If there is no love,
manake kuko vyenye vitaharibika, kwa sababu watu hawapendane tena.
it means that there's certain things which will be bad because people do not love each other no more.
Amen.
Amen.
Kwa sababu ya maasi, kwa sababu ya maasi.
Because of the iniquity. Because of the iniquity.
Mungu Yesu anaonesha wanafunzi
Jesus is showing the disciples
jinsi hivi vitu vitakuwaka.
the way these things will be.
Kama ungesoma pale yule anasema, lakini mwisho itakuwa bado,
And when you read there above, it says at the end it will not be yet.
kwa sababu kungali ingine kazi itafanyika
Because there is yet to be another duty to be performed behind after these iniquities.
nyuma ya hii maasi. Mungu atusaidie sana watu wa Mungu.
May God help us a lot, children of God.
Hata kama watu watauana namna gani,
Even no matter how people kill each other,
hata kama watu watachukiana namna gani,
no matter how people hate each other,
hata kama maasi itakuwa namna gani kulivo ya yulu,
no matter how the iniquity increases on higher level,
hata upendo ya watu itatoweka namna gani,
no matter how the love of people decreases, even rejecting God,
hata na kukatala Mungu, lakini kungali kazi tena itafanyika, kwa sababu Mungu alimpenda mwanadamu tangu amemuumba.
but there's still a duty to be performed because God loved human being even before creation.
Lakini hii kazi haitafanyika
But this duty will not be performed
kwa sababu ya kukubembeleza juu uokoke.
because to beg you to be saved.
Lakini Biblia inasema ile kazi itafanyika
But the Bible says this duty will be done
kuwa ushuhuda,
to be a testimony,
kushuhudia mataifa yote.
to testify unto the nations.
Hayo ndio vile wanasema pale chini.
Isn't that how it's read at the bottom?
Hayo ndio vile wanasema Makristo Morrison.
Isn't that how it says?
Aseme batahubiri, si vile?
It says they will preach.
Nyuma ya pale kutakuwa tena injili itahubiriwa.
And after that there will be yet the gospel which will be preached, and the whole world will get the news.
Dunia mzima itapata ile habari. Lakini ni juu ya kushuhudia dunia.
But it's for the testifying of the world,
Juu Mungu hawezi fanya kitu na hakukwambia. Mungu atusaidie.
because God cannot do something and He tells you not.
Alafu kisha ile mahubiri pale
And after the preachings of the gospel,
ndio kutakuwa sasa kulia na kusaga meno.
that's when now they will be crying and gouging.
Aseme pale sasa ndio mwisho itakuwa sasa.
That's now when the end will
Ni kusema sibe tuko tunatumika saa hii
It says, us who are working at the moment, we have not done anything.
hatuyafanya kitu, lakini kungaliki tena mahubiri tahubiriwa.
There's still other preachings which will be done.
Hata maasi iendelee namna gani, neno la Mungu lingali litatembea mdunia.
No matter which iniquity increases, the word of God will continue spreading unto the earth.
Hii yote ni huruma ya Mungu kwako na kwangu, mpendwa.
This all is God's pitiness to you and to me.
Kama Mungu hangelikuhurumia na kunihurumia,
If God didn't forgive you and if God didn't pity you and pity me,
hangeliitika atume watu yake kwenda kuhubiri mumaasi,
He wouldn't send His people to go and preach amidst the iniquities.
lakini anawatuma waende wahubiri mumaasi kwa sababu ikuwe ushuhuda, usikuwe na kenye utajiteteaka aseme sikusikiaka.
But He's sending them to go and preach in the iniquities because to be a testimony, to not have anything that you defend yourself, to say that I had not.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Huko siku taangalia mtoto saa ino pale
There is a time that you will look at the child as innocent as there.
anaanza ongea maneno munyumba,
I started speaking the words inside the house.
na wazazi wanajiuliza hii maneno mtoto anaitosha wapi?
And the parents will ask themselves, where is this child getting this word?
Kumbe haujui iko na bahubiri na hamuna habari.
But you do not know that there is preaching to you without knowing the news.
Na mwenye hatakuwa mzazi mwenye hana akili
And the parents who will have no sense,
atakemea juu anaona ni mtoto,
the parents will rebuke because they will seize the child.
kumbe muda imeisha.
But the time is finished.
Mungu atusaidie sana.
May God help us a lot.
Kumbe muda imeisha.
The time is
Hii maasi kuendelea haionekani,
all this iniquity to increase, it disappears.
ama uovu kuendelea sana, eske hamko mnaviona?
Or the bad deeds to continue, are you seeing not?
Mungu atusaidie sana.
May God help us a lot.
Nilete mfano gani?
Which example should I bring?
Nilete mfano basi ya nguvu sana, ndio inaweza kuwa ya nguvu sana kwetu.
Maybe a strong example which can be strong to us.
Ni mkwe na mkwe.
An in-law and in-law.
Ni watu wawili walikuwa wiko mbali sana,
There are two people who were further from each other.
si vile?
Isn't it that?
Ma mkwe na mkwe,
Mother-in-law and son-in-law.
lakini huku mbele tuko tunaenda
But here, further where we are going,
utakutana ma mkwe na mkwe yake ku plage, biko wananawa, biko wanaisha tosha, wote wanavala masous-vêtements.
you will find the mother-in-law and the son-in-law, all of them at the pool, all of them wearing swimming wear.
Kule ndio tuko tunaenda,
That is where we are going.
kwa sababu kama tunaingia mu mahoteli
Because when we get into the hotels, it has already occurred.
bilishafanyika zamani. Ni bongo?
Is it false?
Kama mkwe ni mlevi na mama mkwe ni mlevi,
If the in-law is drunk and the mother-in-law is drunk, you will find them, they are coming from the drinking and they are going like this, and they are drinking, the son-in-law and the mother-in-law, they are going and they are speaking like they are friends.
utawakutana wanatoka mpombe, biko wanakokotana sasa hivi, balishalewa mkwe na mama mkwe, si vile? Biko wanaenda sasa, biko wanaongea sa vile sijue ni marafiki. Hii ni maasi yenye inaendelea,
This is all iniquity, which continues.
batu wanakosa haya.
And people are not shamed anymore.
Na wakati mtu amekosa haya ndani yake,
And when a person has no shame inside,
huyu mtu na nyama ni sawasawa,
this person and an animal, they are equal.
kwa sababu nyama ndio yenye haina haya.
Because it's an animal which shames not.
Lakini we mtu umeumbwa
But you, a person created,
na umepewa kujua hii ni mubaya na umepewa kujua hii ni mzuri, lakini unaacha ile unajua kama ni mzuri, unaenda mwa ile mubaya, na hata watu wanakuambia hii ni mubaya, kwa sababu wewe ni wa kuasi,
and you have been given to know this is bad, and to know this is good, but you leave that which you know is good, and you go to which is bad. No matter people tell you this is bad, but you yourself always is bad deed, you will bother not.
hautajali. Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Hautajali.
You will be unbothered.
Na hata watu wanaanza kushangala,
And people will start be amazed at you.
ni mtu wa namna gani huyu?
Which kind of a person is this?
Ni mtu mkubwa,
It's an elderly person,
lakini mawazo yake ni kama ya mtoto wa miaka 18.
but his thought is a child of under 18.
Bwana Yesu asifiwe.
May Jesus be praised.
Na ile ni bahati mubaya.
And that is a huge bad luck.
Bale watu waliko
Those people not.
Habiko leo mudunia,
Are those people not in the earth today?
ni baba mzima,
Is a huge father, elderly father, but the things which he's speaking,
lakini maneno yenye anaongea unaangalia kama ni maneno sawa mtoto wa miaka 15, 17 pale.
you see as maybe it's the words of 17 or 15 years old.
Hata huyu mtoto wa miaka 15 anataka amshaurie.
Even this child of 15 years old want to concern him.
Mungu atusaidie sana.
May God help us a lot.
Ile mimi nasema ni uongo?
Is what I'm saying false?
Baba wa miaka 80
A father of 80 years old,
anaweza kwenda anaenda anaanza ongea na binti wa miaka 16, sema nakupenda.
he can go and start talking of a young girl of 16 years old saying, "I love you."
Eske huyu baba iko na akili?
It's to say this father is, does he have sense?
Kwa sababu maarifa ama maasi yameongezeka.
Because the knowledge or the iniquities increase.
Hana hata upendo ya kupenda huyu mtoto, kumshauria ili aendelee mbele.
He has not even the love of advising the child to advise how to go forward.
Lakini yeye kazi yake ni kutaka aharibishe hii taifa yenye inakuya nyuma yake ya kesho.
But his job is to just destroy this generation or the news which is coming tomorrow.
Na leo unakutana
And today you will find
batu biko wanazala na walikuwa bazuku na bazuku yao.
people are giving birth to the people who were their in-laws
Batu biko wanazala na wenye walikuwa hata wajomba yao kusema.
or their grandchildren, sorry. People are giving birth to people who maybe were their uncles.
Batu biko wanazala na bakazana yao.
And people are giving birth with their cousins.
Mungu atusaidie sana.
May God help us a lot.
Kwa sababu maasi inakomala.
Because the iniquities is increasing.
Upendo iko inaenda inashuka.
The love is decreasing.
Siku moja nilikuwa niko mtoto.
One time when I was a child,
Nikazoeana na baba umoja, alikuwa baba mkubwa.
I got very used to with an elderly father.
Na kuzoeana naye ilikuwa tu tuko tunatumika naye.
And to get used to him was because we were working together.
Alafu asubuhi mimi nakuya, mimi nafika kwake kumkamata, tunaenda.
But early morning when I arrived to fetch from his house to go,
Huyu baba hana bibi.
this father had no wife.
Maisha ya huyu baba haionekane kama anatumikaka.
The life of this father seems as he works not.
Ni mtu kama vagabond ya hivi.
He's just a certain homeless person.
Sasa mimi nafikaka kumkamata tuende, mimi ndio mtoto.
And I, when I arrived as a child to go and fetch him,
Kumbe kuko mama jirani yake pale pembeni.
there is a mom who's the neighbor nearby.
Yeye ananionaka kila siku niko nakuya kwa ule baba.
She always sees me nearby, that I always arrive.
Siku moja mimi nakuya tafuta ule baba, kumbe yeye haiko.
One time when I come to fetch the father, he was not present.
Huyu mama akaniona,
And this mother saw me.
akaniita.
She called me.
Nikaenda kwenye ule mama yuko.
I went where she was.
Akanambia,
She said to me,
weye mtoto,
"You child,
kwa nini unazoeana na huyu baba wapata hivi?
why are you used to this elderly man?"
Akanambia, unaangalia miaka yako na miaka ya huyu baba mwenye alisha kuzeekea bure,
She said, you look at your age and the age of this elderly man who is already old, what will he help you with?
atakusaidia na nini? Haone kama unataka poteza maisha yako bure kuzoeana na rubaba wa hivi.
Don't you see that you're about to lose your life by being used to this father?
Na nini nasukuma huyu mama kunishauria mimi?
And I pushed this mother for her advising me.
Ni nini?
Why? What?
Si ni upendo wa kupenda mtoto?
Isn't it love that causes her to advise?
Si vile? Kwa sababu ameniona, ananisikia huruma.
Because she has seen me and she felt pity for me.
Iko na roho ya upendo ndani yake kupenda huyu mtoto, kesho anaweza fanya kitu fulani.
She has the heart of love, and she knows that this child tomorrow might be something good.
Lakini akazoeana na huyu,
But if the son gets used to this, this elderly person will destroy him and he will do nothing.
huyu atamharibisha na ngali mtoto na hakuna cha atafanyana tena mtoto. Na sasa nilisikia maneno ya yule mama,
And when I heard the words of the mother,
nilitoka pale nimesikia haya, ndio nikaanza tafakari, ni kweli huyu baba kiziko.
I left the place. I was ashamed.
Huyu mama aliniambia vya mingi pale.
And I started contemplating indeed how that father is.
Akanambia seme kama angelikuwa na zala,
It says if the father had given birth,
kama iko na mtoto mwenye wewe uko unacheza naye.
if the father had a child for you to play with, do you know where this mother took me?
Unasikia kwa mama alibebaka. Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Leo mama wa hivi kumupata iko nguvu.
Today, to find a mother as such is very difficult.
Wakati wanaangalia mtoto wa mwenzake iko anaingia mu matope,
When they see a child of a child of another going into mud,
mama wale wanacheka
and the mother of today will just laugh
na anafurahi, anasema tutaangalilia sasa wazazi yake.
and to just rejoice and to say, we will now look at the parents.
Ule mtoto wake naye alishakuharibika.
And the child is also destroyed.
Hauko tena mama,
You are no longer a mother.
umekuwa shetani wa mama.
You are a devil of a mother.
Hauko tena baba, umekuwa shetani wa baba.
You are no longer a father. You are a devil of a father.
Kwa sababu baba mzuri si mpaka watoto walizala, hapana.
Because a good father, it's not only the children which he gave birth to, but any child which you see is into bad deeds, you try to help them.
Kila mtoto utaona mkiwaza iko mubibaya, pima kumsaidia, kwa sababu wewe umepewa kuwa mkubwa juu yake.
Because you have been given to be an elderly because of him.
Leo kwa sababu upendo ya watu mingi imekwisha kupoa.
But today, because of the love of other people is cold, they say, no, just leave, that is concerns them and their parents.
Umwache vile vinamwangalia na wazazi yake, umwache vitakuwa vinamwangalia na wazazi yake.
That leave them, that concerns them with their parents.
Mungu amekuonesha ile kwa sababu msaidie kufasi ya wazazi yake.
God has shown you that so that you might help in place of the parents.
Na kuko wengine watafungwa ama watahukumiwa na Mungu
And there's others who will be jailed or judged by God
kwa vile wenye Mungu alikuwa anawaonesha kwa kutumika na hawavitumikaki.
for what God was showing you to work for, but you worked for not.
Na nyuma wanasema tuko Wakristo, tuko tunaenda mbinguni.
And after they say we are Christians and we are going to heaven.
Mbinguni ya watu unashindwa kusaidia mtoto wa jirani yako.
Which heaven when you cannot help a neighbor's child?
Unamkutani kwa anakuja anataka gusa moto, unamwacha iguse ndani.
You see them, they want to touch the fire, you just leave them touching the fire.
Kwa sababu ya upendo ambayo imepoa,
Because of the love which has gotten cold.
unamwacha alungule.
You want them, you leave them to get burned.
Na wakati watoto kwa wanauliza, huyu mtoto mama ulikuwa hapa alilungula namna gani?
And when they want to come and ask, they say, this child, you were here, how did they get burned?
Mbona wewe ulishinda pamoja nao hapa?
But you are the one who was with them.
Unaanza tafuta bongo ya kujisaidia na vyenye haukufanya unavifanya ile saa kwa kujisaidia tu, lakini uliona jinsi mtoto wa mwenzako anagusa ndani ya moto.
You start looking at the lie to help yourself. And what you did not, you start doing at that time in order to help yourself. But you saw how your neighbor's child getting burned in the fire.
Mungu atusaidie sana, kwa sababu maasi itaongezeka.
May God help us. Because of the increase of the iniquity.
Aseme upendo ya watu mingi itapoa.
It says the love of many will wax cold.
Mungu anatupenda, kwa nini si hatupendane?
God loves us. Why we love each other not?
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Mungu anaitika atume watumishi yake kwenda kuingia mumoto
God agrees to send his servants to go into the burning fire
ili weye na mie
so that you and I,
tupate kutoka ndani ya ile moto,
so that we might be exited from the fire.
lakini tunashindwa kugeuka,
But we fail to turn our ways.
tunawakia bale bale tu usiku na mchana.
We just same people day and night.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Maasi inaongezeka,
The increase of the iniquity.
lakini ungeliomba Mungu
But it's better to pray to God
isikuwe na wewe katikati ya wale watakamatika.
for you to not be amidst those who will be caught.
Mwimbaji aliimba anasema,
A singer sang and said,
na wale wenye kujivuna,
and those who brag,
aseme majivuno yao ile siku itafanya itaendelea,
the boastiness of theirs, what will it be? Will it continue?
itaendelea.
Will it continue?
Kuko fasi kwenye majivuno ya mtu inaishiaka.
There's a certain point where the bragging of a person finishes.
Kuko fasi kwenye kushindikana yako ama yangu
There's a certain person where your bad behavior, it finishes.
inaishaka, na unasema ningelijua,
And you say, if I knew,
ole wangu, ningelijua
pity to me if I knew, I could have done this not.
singelikuwa nafanya hivi. Lakini ile sawa na mwimbaji anasema wakati itakuwa haiko tena,
But this time the singer says it will be no more.
wakati haiko tena.
The time will be no more.
Wakati ungali nayo ndio saa ya kuitumikisha vizuri,
The time which you still have is the time to use it wisely,
kwa sababu yenye uko natumika leo
because the way you are working today, it's your salary or your payment of tomorrow.
njo malipo yako ya kesho. Kama ulitumika vizuri saa hii,
If you work well now,
utavuna vizuri pale mbele,
you will reap well in the front.
na kama ulitumika vibaya saa hii,
And if you work bad now, and you prepare yourself, bad is waiting for you in the front.
tayarisha tu vibaya viko vinakungoja pale mbele, kwa sababu hauwezi vuna kinyao kupanda.
Because you cannot reap what you sow not.
Mungu atusaidie sana, tutafute upendo, tupendane.
May God help us. Let's seek love. Let's love each other.
Penda hata adui yako.
Love even your enemy.
Si kwamba kama mtu alikusema mbaya
It's not that if a person gossips about you,
na wewe sasa ukamatilie njo roho kusema ule alisemaka hivi,
and to say, and now to say unto your heart, to catch it and say, that person spoke of me this way.
wewe usemake mubaya,
Do you not speak bad?
wewe utukana nake
Do you not swear at each other, at other people?
sote ndo bakutukane kusudi uje kama vitusi vinaruma.
Let others swear at you so that you know that swearing at each other, it's really so.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Aseme na wale wenye kujivuna,
It says those who brag,
majivuno yao itaishaka, na wale wenye mamlaka,
their bragness will stop. And those with authority, their authority will cool down.
mamlaka yao nayo itapoa. Hakuna mwanadamu iko na uwezo ya kupoesha mamlaka yako,
There is no human being who has the power of cooling your authority.
lakini kuna yule ambaye iko na uwezo juu ya kila mwanadamu.
But there is one who has authority amidst all the human beings.
Tunamuongea kwa kila siku, hatuna muda tena kumuongelea.
And we speak of him every day. We don't have a time to speak of him anymore.
Kama unajiuliza juu ya nini pumuzi yako inabakiaka mule na kuna kikinikamata, utajua ule ni nani.
If you ask yourself, why does your breathing always stay the same and nothing catches you, you will know who he is.
Kama unajiuliza see mimi nalalaka na mimi nalamuka,
If you ask yourself, the time that I sleep and I wake up,
leo mimi nalala, mimi nalota
today I sleep and I dream.
batu balienda baliingia mwa Kabaka, baliua Kabaka. Kabaka ni mwami kingi,
Oh, okay. I dreamed that people went and catch the king.
na waliumiza bibi ya Kabaka.
And the king, his wife, was hurt.
Wapi? Pale Uganda.
Where there, it's in Uganda.
Sasa mimi niko Canada,
And I am in Canada.
lakini mimi nakia kujikutana mwa ile lupango ya mwami
But I find myself among the compound of the king.
na watu biko wanalia gisi wameua mwami Kabaka
People are crying that they killed the king Kabaka.
na wamelumiza bibi ya Kabaka.
And the king of Kabaka was hurt. The wife of the king was hurt.
Unaona, mwili ilikuwa inalala Canada,
The body was sleeping here in Canada, but the heart, the spirit, where has it left?
lakini roho imeenda Uganda,
Uganda.
na ule mwalikuwa Uganda njoo mie sasa.
And that person who was now in Uganda is I.
Juu kama Mungu angelisema niwakie kule, hii mwili angelilamuka tena hapa Canada.
If God could have said the me staying over there, the body could have not walked up here in Canada.
Mungelilamuka Mungu unanipeleka tu.
I could have woke up, you are just carrying me.
Kama ni kuchoma sitasikia maumivu, murunguze tu.
If it's to burn, I will not feel the pain, just burn.
Kama ni kutupa mshimu sitasikia tena maumivu.
If it's to throw in the pit, I will feel no pain.
Habakuki nimeenda kunabakia ngozi ya Habakuki.
Habakkuk have gone, there's left a sheep of Habakkuk.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Ule jiko na uwezo juu ya mamlaka yenye uko nayo,
He is the one who has the authority of you have.
ule jiko na uwezo juu ya nguvu zenye uko nazo, ule jiko na uwezo ya kukulamusha na kukulalisha.
He has the power of the power you have. He has the power of waking you up and making you sleep.
Alafu tembea ukimuogopa.
And now walk and be afraid of him.
Tafuta upendo yenye haina unafiki.
Seek love. Seek love which jealous not.
Tafuta upendo yenye haina ndani mizaa,
Look for love which has no foolishness inside.
ili yule mwenye atakuona aseme kabisa kabisa, huyu
So that when they see you, they say, indeed, for sure, this person, even though the world is bad, but there's still even one person
hata kama dunia iko mubaya, lakini kungaliki kumbe umoya mwenye anaweza tuma Mungu naye anakumbukiwa.
who can cause that God to remember.
Mungu atusaidie sana.
May God help us a lot.
Mahubiri itakuya.
The preachings will come.
Saa zingine utakuwa, saa zingine utakuwa hauko,
Maybe you will be present, maybe you will be not.
lakini nyuma ya hapa kungali mahubiri.
But after here, there is preachings.
Nyuma ya hii taifa na taifa kupigana,
After these nations and nations fighting each other,
nyuma ya njala kutesa watu mudunia, maarifa kuongezeka na kutesa watu,
after the knowledge of increasing and destroying people,
nyuma ya maasi kuongezeka,
and after the increase of iniquities,
kungali tena bahubiri watakuya.
there is still preachers yet to come.
Bahubiri wale bangaliki banaingia mudunia
The preachers who are coming unto the world,
ili kuwa ushuhuda,
so that to be witnesses,
kwa sababu mwenye kazi anataka funga kazi yake.
because the owner of the job wants to close his job.
Sasa wanaanza kukushuhudia,
And now they are becoming of testimony, testifying unto you.
na kama haukupataka kale kaneema tena pale,
And if you did not receive the grace there, say now the end is coming.
aseme mwisho sasa inakuya. Mungu atusaidie sana.
May God help us a lot.
Watu wiko wanasema hakuna mwisho, mwisho itafika tu.
People are saying there's no end, but the end will arrive.
Na kama haifike na huku,
And if it arrives, and
maana yake wakati utahama mudunia
if it doesn't arrive when you are present,
unaenda tu kupumzika huko na ngoja ile mwisho.
it's when you say goodbye to the world and you go and wait to the end.
Kwa sababu Biblia haituambie kama mwenye anakufa ameenda, bana analala.
Because the Bible tells us not that who dies is gone.
Anangoya ile siku mwisho itafika tena afufuliwe na aende muhukumu sawasawa na wazima watahukumiwa.
No, it's sleeping. It's waiting for that time when it arrives to be risen and now to go unto the judgment of among the people who will be judged.
Matendo yako sasa
Now your deeds,
njo itakuwa iko inakuonesha wewe wote wazi.
it will now be what will be showing you empty.
Mungu atusaidie sana kanisa.
May God help us, church.
Tutafute upendo,
Let's seek love.
tuache majivuno,
Let's leave behind begging.
tuache maasi.
Let's leave behind iniquity.
Unajua kama maasi mingi natokea mumutu mu majivuno.
Do you know that a lot of iniquities comes to somebody in the bragging?
Juu mtu mwenye anajivunaka yeye anaonaka mwingine si kitu.
Because the person who brags, they see them other people as nothing.
Kale nako katanifanya nini kale?
It says that person, what they will do to me.
Kwanza akana kitu.
It says they don't even have anything.
Kwanza ni kamaskini.
It says they're even poor.
Manake majivuno inatuma mtu anadharau.
And the bragging causes you to really disregard.
Hata inafika anazo hata shefu wake mkazi.
Even it comes to even disregard your boss at work.
Kama alijua kale kazi kako katako kaache.
They say even it's because of your job, leave it.
Majivuno ndio vile anakuwa.
And that is because of the bragging.
Unadhani ndakosa kazi?
Do you think that I will not find job?
Ndapata ingine kazi kama unanifunza kale kazi kako tu.
I will receive another job if you chase me from your job.
Mtu wa majivuno ni mtu mwenye hawezi weza kutafakari
That is the bragging person. The person who thinks not of forthcoming things.
vya mbele kule. Kwa sababu mtu wa majivuno, majivuno inazalaga kiburi.
Because the person of bragging, the bragging increases the
Kiburi, sijui kiburi muangle ni nini bwana.
pride. Yeah, the bragging increases the pride.
Alafu wakati kiburi inafika,
And when the pride increases, arrives,
hata bakushaurie,
and no matter how that concerns you,
kiburi ndio takuwa inasimama mbele ule mwiko anakushauria.
and that pride will be in the front of the person who's concerning you.
Mutaachana naye, hakutosha hata neno hii moja kwa sababu ya kiburi
And you will depart from the person. You will not even take one word because of your pride and your bragging.
na majivuno. Na sasa mutaachana na ule malkia kushauria,
And say you will depart with the person who came to advise you.
unabakia una mutafakari pale, utafakari wenye mumezungumuza, unabakia una tafakari yule nalisha jendea yake,
And you will start thinking of the person instead of thinking what you talk about. You start thinking of the person that has departed.
aseme kaka no kalokia anambia nini?
They say, what now this person came to tell me?
Oh, neema inafika unaifukuza.
The grace arrives and you chases it.
Mungu atusaidie sana.
May God help us a lot.
Neema inafika unaifukuza.
The grace arrives and you chases it.
Lakini kama ungelitulia
But if you are humble and decrease your bragging, and decrease your pride and your bragging, you Can listen what can be taught of you, and you will take out what will help you.
na kushusha kiburi na kushusha majivuno, utasikiliza vile watakwambia, na utatosha ndani itakusaidia. Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Kiburi
The pride
njo iko inatuma maasi naongezeka.
and the bragging is what causes the pride to the iniquities to increase.
Ananiweka
They put me.
hakuweke, lakini
They do not put you, but
ameona njia yenye kunaenda nani inakupeleka mauti.
they see the path that you are walking along is going to the death.
Sasa anataka akusaidie,
And now they want to help you,
na wewe unakatala ile usaidizi.
and you refuse the help.
Mungu anakupenda na ananipenda.
God loves you and He loves me.
Huko siku ili neno litazimika.
There is a time that this word will be distinguished.
Na saa zingine sisi tuko tunalisikia, lakini hatujui liko kesho kama watalisikia.
And there's a time that us who are listening to this word today,
Na kama watalisikia, hawatalisikia sasa vile tuko tunalifundisha leo.
and when they hear it, it will not be as they are hearing it now.
Kwa sababu niko nasikia maneno iko nafundishiwa kisi haingepasha fundishwa mu Biblia.
Because the time they were teaching this word is not as they are teaching in the Bible.
Mungu atusaidie sana.
May God help us a lot.
Hata ndoa,
Even marriage,
nimehudhuria hapa ndoa
I blessed the wedding,
na nimehudhuria watumishi wenzangu iko wanabariki ndoa,
and I also was amidst of my elder who are blessing the wedding.
lakini
But
kule mbele kuko shida kwa zile ndoa,
in the front there is trouble amidst the marriages.
kwa sababu sijue wakati tunashindwa kupana neno la ndoa,
Because I'm not sure if when we fail to give the word of
aseme tutaweza kwenda kushauriwa ndoa yenye inabomoka.
the marriage, it's to say that we will not be able to save the marriage which is going to be destroyed.
Na shetani anatafuta ndoa sana ili kwamba anase ile jamaa.
And the devil is seeking a lot marriages so that it might destroy that unity.
Na kazi yako Mkristo ni kujua ndugu yangu anataka kuangamia, acha nimsaidie.
And you as a Christian, your job is to know that my brethren wants to backslide, to help them.
Sasa tuko tunaogopana,
But we are afraid of each other.
ndaenda mwambia vile satani fanya hivi.
If I tell them that, they will do this to me.
Pole sana.
Sorry to you.
Kama Yesu angeliogopaka angekuyaka,
If Jesus was to be afraid, he could come not.
lakini alijua mimi naenda kuteswa,
But he knew that I'm going to suffer, I'm going to be judged,
naenda kuhukumiwa, lakini mimi naenda tu kutafuta umoya mwenye atasikia neno langu.
but I'm going just to seek one person who will hear my word.
Na wewe kama unaitika kuteseka juu ya kweli,
And you, if you accept to suffer because of truth,
huko siku moja utalipwa ile kweli.
there's a time that you'll be paid for that truth.
Ulia kunyamanzia kweli,
Instead of keeping silence upon the truth,
kisha kesho ule mtu akikumbuka kama ulimdanganyaka,
and that tomorrow the person to remember that you lied to them,
utakuwa mtu mbaya sana kuliko ule mwalimwambia kweli.
you will be a very, very bad person, better more than the person who was telling them the truth.
Wengine wiko wanaogopa kuambia wenzao kweli juu ya kusema urafiki usikufe.
And others are afraid to tell each other truth so that the friendship might not die.
Omwe bukufe, lakini nimekwambia kweli.
It's better for the friendship to die, but I've told you the truth.
Siku yenye utajua ile kweli nilikwambiaka,
And once when you know the truth that I told you,
utakuwa rafiki wa kushinda ile siku tulikuwa mbele.
you will be a friend better than how we were before.
Hapa sasa hivi nakwambia kweli,
And here now, when I tell you the truth, you will hate me and you go.
unanichukia na unaenda, lakini unaenda na ile kweli iko muwei.
But you go with the truth inside you.
Siku utakaya kuiona ile kweli na kukuia sasa mumacho na kurudia kukwambia utakuwa rafiki yangu kushinda jinsi ulikuwa zamani.
When you come and see the truth, when it comes to your eyes, and now I tell you, you will be even a closer friend than before.
Na sasa mimi naogopa kukwambia kweli,
And when I'm afraid to tell you the truth,
kisha unakuya jua kweli,
and when you come and know the truth,
utakuwa adui yangu wa maisha, kwa sababu utasema ulaiko rafiki yangu alinibaa kunaambia kweli.
you will be an enemy of mine. You say, this one is my friend, not.
Ndio maana sema kweli,
And so that's why you should speak the truth.
na hii kweli itatuweka kuwa huru.
And this truth shall set us free.
Mungu atusaidie sana,
May God help us a lot.
tuache maasi.
Let's leave the iniquities.
Maasi yameongezeka.
The Iniquities have increased.
Kwa sababu maasi imeongezeka,
And because the iniquities have increased,
hata watoto wetu tumezala biko wanatushinda.
even the children which we gave birth to, they are better than us.
Hakuna kingine kinatuma wanatushinda,
And there's nothing else that causes for them to be better than us.
ni maasi yenye iko inaongezeka.
It's because of the increase of the iniquities.
Pengine watoto hawana upendo na wazazi,
Other children don't love their parents,
pengine wazazi hawana upendo na watoto
and other parents don't love their children
kwa sababu ya maasi inaongezeka.
because of the iniquities.
Upendo ya watu mingi imepoa.
The love of many has cooled down.
Batu wamependa dolari kuliko kupenda wenzao.
People are loving the dollars instead of loving brethren.
Bamesahau kama dolari imekutaniwa mdunia,
They forget that the dollars was here in the world before,
na dolari itatengenezewa kila siku mdunia,
and the dollars will be manufactured every day on earth,
lakini hakuna siku itatengeneza mtu.
but there's not even one day you will manufacture a person.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Na kama wale watu wote wanaisha,
And when all of those people finish,
zile dolari hazina kazi na wewe.
those dollars don't have a job with you,
Juu ziko na kazi kwa sababu kunaenda kwa mwenzako unanunua kitu.
because they have a job when you go to your friend and buy something.
We peke hawezi lima, we peke uvune, we peke upande, tena upande kila chakula,
You yourself, you cannot farm, you cannot reap, you cannot sow and plant even
ukuwe tena mvukaji we peke.
and to even be a shepherd again.
Hapana, hata we walizaliwa wa kwanza mdunia
No. Even those who were born first onto the earth, they had two different jobs.
balikuwa na kazi mbili tofauti. Aseme Abeli alikuwa mtu gani?
I say, which kind of person was Abel?
Alikuwa mlimaji,
Was he a farmer, a shepherd, and Cain, farmer?
mvukaji, na nani Kaini mlimaji, si vile?
Is it that?
Balikuwa na kazi mbili tofauti.
They had different jobs.
Sasa kama unamaliza wengine wote, wewe utaanza zile kazi zote
And now if you finish all the people, will you know all of those work?
kwa sababu tu ya kuchukia upendi wengine.
Because of hate, you love other people not.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Tuangalie kwenye dunia iko inaenda,
Let's look where the world is going
kisha uangalie jinsi ya kuiombea.
and look how to pray for it.
Hapana kamata maombi ya kutafuta vyako tu,
Do not just take the prayers to look for yourself,
kwa sababu kazi iko mingi ya kuombea.
because the work is a lot to pray for.
Hata hawa watawala wanatutawalia,
Even those who reign upon us, they are not able to reign upon us.
banatushindwa. Ukaenda sai kwa premier ministre wa hapa Canada,
If you go today to the Prime Minister of Canada,
atakwambia hawa watu mimi naongoza wananishinda.
they say the people who I'm leading, I cannot handle them anymore.
Ni bongo yangu, bananishinda.
Isn't it that true?
Niliko nawaambia tufanye hawabitaki, banataka wafanye vyao vitababeba mfasi kwenye haiko pazuri.
I cannot handle them anymore. What I'm telling them to do, they do not want. They want to do the things which will take them to the bad places.
Na wewe munyumba unasema watoto wangu wananishinda,
And you inside the house, you say, my children are overcoming.
vinaanzia kule vinateremuka mpaka kusie,
It comes from the top and comes down up to us because of the iniquities have increased and the love of many has come down.
kwa sababu maasi yameongezeka na upendo wa watu wengi umepoa. Mungu atusaidie na Mungu atubariki katika jina la Yesu Kristo.
May God help us and God help us in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Tusimame tuombe Mungu.
Let's stand and pray God.
Siku zinakuja ziko za mzuri kwako na kwangu.
The days which are forthcoming, they are not good to you and to me.
Batu wakawambia njale naingia.
When people are told the famine has entered,
Niliangalia hapa sasa corona ilianza.
I looked when COVID started.
Nawaza superstore ilikuwa itabakia wazi.
I think Superstore was almost empty.
Na wengine walienda wakavidura makonte zote tuemee chakula.
And others went to empty their accounts to say to buy food stuff.
Lakini akili ya kuwaza na hii chakula ndio itaisha haikuku.
It's to say this food will finish. The brain to say this food will not finish. It was not present.
Utakula siku ngapi?
How many days will you eat it?
Ile.